Umesema pana maswali matatu. Sasa katika hili swala la vijana ambao hawana ajira, na nimezungumza hapa, hili ni tatizo kubwa, ni bomu ambalo linaweza kulipuka, na ndiyo maana tuna katika sera ambazo tunazozieleza hapa, lengo lake ni kuongeza ajira, kwamba kwenye sekta ya kilimo tutakuwa tunafafanua, tunaweza tukijipanga vizuri, maana nchi yetu ina maeneo yana majira tofauti, hali ya hewa tofauti. Kwa hiyo kuna agroeconomic zones 6-7 nchini Tanzania, zote zinakubali mazao tofauti tofauti. Ukijiwekea vizuri mkakati wa kuimarisha huduma kwa wakulima hawa wadogo wadogo ambao ndio wanaozalisha chakula cha Tanzania, ukaweka mkakati wa kuchakata mazao ya kilimo. Katika utafiti tulikuwa tunafanya kwa kutumia akili mnemba, sekta ya kilimo na matumizi ya mazao ya kilimo kwenye viwanda, kuchakata haya mazao ya kilimo kwenye viwanda, unaweza hatimaye ukazalisha ajira milioni 3 katika utafiti wetu wa kutumia akili mnemba, milioni 3. Sijazungumzia maendeleo ya viwanda. Ukiweka maendeleo ya viwanda yanaunganika na maendeleo ya kilimo. Tanzania ni ya pili kwa ng'ombe, lakini hatuzalishi viatu, hatuzalishi bidhaa za ngozi. Zote hizo ni fursa za ajira. Ukienda kwenye masoko yetu hapa kwenye supermarket unakuta maziwa ya kutoka nje kwenye paketi, na tunaweza tukazalisha maziwa ya kutosha yakachakatwa, vijana wakapata ajira, wakulima wafugaji wakapata kipato. Tuna swala la viwanda vya kutengeneza nguo, viwanda vya kutengeneza furniture, viwanda vya kutengeneza bidhaa za ngozi. Vyote hivi ni viwanda vinavyoweza kuajiri watu kwa wingi. Kuna utalii katika nchi ambayo ina vivutio vya utalii. Tanzania inaongoza, lakini hatuzungumzii tu utalii asilia au maeneo asilia. Unaweza ukaboresha utalii ukawa unaenda mpaka Ziwa Tanganyika. Kuna utalii wa michezo, kuna utalii wa utamaduni. Yote haya yanaweza yakaongeza vipato vya wananchi wa kawaida. Nimezungumzia hapa haya madini ya kimkakati. Tuna graphite iko Ruangwa. 10% ya graphite ulimwenguni iko Tanzania. Tuna nickel Kabanga. Kuna lithium. Tuweze kutazama mkakati wa kuweza kuongeza thamani katika madini yetu. Yote haya ni vyanzo vya ajira. Tumekuwa na gesi. Gesi hii tumeanza sisi imegunduliwa toka miaka 2000 na kitu, lakini mpaka hivi sasa ule mradi mkubwa wa LNG, liquefied natural gas Lindi, mpaka hivi sasa bado haujaanza. Gesi iliyogunduliwa ni zaidi ya futi za ujazo trilioni 49. Mpaka sasa bado hatujaweza kuitumia. Kwa hiyo ni kwa sababu ya kutokuwa na sera za kuweza kuhakikisha kuwa uchumi unakuwa na unaongeza ajira.
Sababu ya ufisadi. Pana uwekezaji mkubwa. Ukitazama takwimu za taifa zinaonyesha kwamba uwekezaji, investment, ni wastani wa asilimia 40 mpaka 45 miaka 6-7 iliyopita. Ukiona uwekezaji wa asilimia 40 mpaka 45, maana yake uchumi wako lazima ukue kwa asilimia 10 mpaka 12. Sisi miaka hii yote unakuwa kwa asilimia 5. Unaona tu hapa nani namna hali ya trafiki ilivyo Dar es Salaam. Pana kuchangamkia kujenga barabara hizi kwa sababu pana 10%. Lakini hamna kuchangamkia kwamba mabasi, barabara imalizike, mabasi ya kubeba abiria yafanye kazi. Kila mahala wanaenda kuchimba, huku watachimba, huku hamna mahala panakamilika mabasi yaanze kutoa huduma. Matokeo yake takwimu inaonyesha tuna uwekezaji mkubwa, lakini ukuaji wa uchumi hauonekani. Kwa hiyo hilo la vijana ni jambo la msingi, na ndiyo maana tunahitaji tusiwakatishe tamaa vijana. Mimi na uhakika tusipoleta mabadiliko katika kipindi hiki, huko tunakokwenda hali itakuwa ngumu. Na idadi ya watu inaongezeka kwa asilimia 3.2.